Sisi tunasema Afrika na sisi tuna sayansi zetu. Sasa sijui kama ndo zenyewe zinatumika au la, lakini ni familia hii moja tu ndio inayofanya kazi ya kutoa magugu kwenye hawa mabwawa. Na hadi sasa kwa hifadhi tuna jumla ya mabwawa manne ambayo wageni wanaweza kafika na kujionea.
Mtazamaji wa Global TV, hili ni moja ya bwawa kati ya mabwawa manne yanayopatikana katika hifadhi ya taifa ya Mikumi, hifadhi yenye ukubwa wa kilomita za mraba 3230. Uwepo wa bwawa hili limekuwa kivutio kikubwa hasa kwa watalii kutokana na bwawa hili kuwa na maajabu yake, ikiwemo kusafishwa na watu wa familia moja. Mmoja wa watu wanaofanya usafi katika mabwawa hayo amesema na zaidi ya miaka 10 sasa tangu waanze kazi hiyo ya kuondoa magugu katika mabwawa hayo na hajawahi kudhurika licha ya uwepo wa wanyama wakali kama mamba na kiboko. Msisitizo wa serikali ni jamii kuendeleza utamaduni wa kutembelea hifadhi zao kuendana na kasi ya serikali ya awamu ya 6. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Kwa jina naitwa Muya Migoi, ni mfanyakazi wa muda wa hifadhi ya Mikumi. Huwa tunahusika na kutoaji wa magugu maji na shughuli zingine za hifadhi zinapotokea. Mimi nina muda kama wa miaka 10 toka nianze kufika hapa. Kwa hiyo kazi huwa tunafanya, haina shida yoyote, hata kama kuna viboko, kuna mamba, lakini huwa tunazifanya, hatujapata madhara yoyote. Yeah. Mimi nilipofika pia nani niliwakuta wenyeji wenzangu wakanizoesha na hiyo kazi, tukawa tunafanya. Kwa hiyo kwa sababu kutokana na hiyo kazi lazima uingie kwenye maji. Wakawa wananihitaji kwamba bwana njoo tufanye hiyo kazi kwenye maji, wakawa wananizoesha kunitumbukiza kwenye maji mpaka sasa hivi nimeizoea. Kwa kweli hiyo hali haijawahi kutokea kupishana nao kwenye maji, kwa sababu tunapofanya viboko huwa wanakuwa wako pembeni, wako sehemu tofauti, kwa sababu sisi tunafanya kazi kwenye kina kifupi, wale viboko wanakuwa kwenye kina kirefu. Kwa hiyo sisi huwa tunafanya kwenye kina kifupi, hatujawahi kupata hiyo asali yote.
Kuna dawa zozote za mitishamba ambazo mnatumia?
Hapana, hakuna dawa zozote.
Ni damu.
Ni uzoefu tu wa kazi. Yaani kama wewe unavyokuwa mwandishi vile vile, baadaye unazoea mpaka unachukua habari vizuri. Huwezi kuanza tu tap ukachukua habari, haiwezekani. Unaanzishwa taratibu, na mimi nimeanzishwa taratibu mpaka sasa nimezoea.
Lakini hili bwawa lina viboko wengi, lina mamba wengi. Ni kweli kwamba wakiwaona wenyewe wanakimbia, wanakaa pembeni?
Huwa nakaa pembeni kwa sababu pale tunapomaliza kama hivyo tunaweza tukafika hapo tukakuta hapo mamba wako juu, lakini sisi tunapofika wale mamba huwa wanaingia kwenye maji, kuwa hawapendi kelele. Wanaingia kwenye maji, wanatulia, sisi tunafanya kazi zetu, tunaondoka bila wale wanyama kutusumbua chochote.
Unajua historia ya mamba, maisha ya mamba wanapoishi, wanapokutana na binadamu?
Kwa kweli somo la hilo la wanyama hizi sijalisoma sana. Siwezi kujua historia yao kwamba wakoje wakoje, hapana.
Una familia, una ndugu, una nini ambao umeshawahi kusikia amepata madhara kupitia kiboko au mamba? Au kwenye gazeti au kwenye vyombo vya habari, hujawahi kusikia kitu kama hicho?
Kwa mazingira nilikotokea, kwa sababu mimi sio mwenyeji wa Mikumi. Kwa huku nilikotoka nilishawahi kuwaona jamaa zangu baadhi walishapata hizo asali, lakini mambo wa kule kwetu ni tofauti na wa huku, kwa sababu kule kwetu kuna mito mikubwa. Kule kwetu Ifakara kuna mito mikubwa wenye mamba wakali. Sasa nilipofika hapa nikakuta mamba hapa na utofauti, kwa sababu nafanya kazi hawanisumbui. Kwa hiyo nimwazoea. Na hata viboko wa kule wana tofauti na hapa, kwa sababu mara nyingi huwa wanaona watu mara kwa mara hawasumbui. Hata wanyama wa huko kwetu tofauti na wa huku.
Unamaanisha akija mtu yote mnaweza kumpa elimu akafanya kazi?
Hey, hata wewe unaweza kubadilisha nguo, tunafanya kazi bila shida yoyote.
Jina naitwa afisa mwandamizi wa uhifadhi Herman Baltazar Mtei. Leo hii nawaleta kati ya kivutio kikubwa ambacho kinapatikana katika hifadhi ya taifa ya Mikumi, nacho ni mabwawa ya viboko kwa jina maarufu Hippo Pool. Eneo hili ni eneo ambalo wageni wanapenda kufika kwa ajili ya kujionea viboko na mamba, na vile vile eneo hili linampa fursa mgeni kutoka nje ya gari na kupata picha akiwa nje ya gari na kuona wanyama akiwa nje ya gari. Kwa hiyo eneo hili la Hippo Pool ni kivutio kikubwa kabisa, na kwa wale wa Tanzania wanaokuja kutembelea hifadhi usikose kufika katika eneo hili. Unapofika katika eneo hili, mbali na wanyama wawili ambao ni mamba na viboko, unaweza ukaona ndege wengi wale wanaoishi katika maeneo ya maji, tunaita ni ndege maji. Utaweza kuwaona hapa na kujifunza mengi. Lakini tunasema utalii sio kuona wanyama tu, lakini ni kujifunza. Kwa hiyo unapofika katika bwawa letu hili hapa, tutakupa historia mbalimbali. Kwa mfano, unapokutana na mamba, mamba naye ana historia nzuri tu.
Kwamba ni reptilia ambaye anataga mayai na huwa anataga mayai kuanzia 30 hadi 60. Na katika mayai haya huwa mamba anatengeneza kiota. Sasa kuwa jike au dume ni joto la kiota. Kwa hiyo joto likiwa zaidi ya nyuzi 31 wote mtakuwa wanaume. Kwa hiyo mamba wote watakuwa wa kiume. Lakini chini ya 31 wote watakuwa wa kike. Lakini sasa mbaya zaidi kwamba kati ya hawa watakao mayai watakao yametagwa 30 au ni 60 wamezaliwa, tunasema kwamba anaweza kufika umri wa mtu mzima ni mmoja tu kati ya wale wote. Kwa hiyo utalii unapofika hapa tunasema ni zaidi ya kuona wanyama, ni kujifunza. Karibuni sana Tanzania, tuje tufaidi vya kwetu. Na sisi kama hifadhi tuna watu ambao wanatumika, ni vibarua ambao tunawatumia kutoa magugu haya, na kwa vibarua hawa wanatoka katika familia moja, ndio hao wamekuwa wakifanya kazi ya kutoa magugu haya. Na wana uzoefu ambao wanaweza takatoa wakati wanyama hawa bado wapo ndani ya haya mabwawa. Kwa hiyo sisi kama hifadhi tunahakikisha kwamba tunayatoa magugu haya ili wageni wanapofika katika eneo hili waweze kuona wanyama kirahisi.
Na binadamu kwenye hawa wanaohudumia mabwawa kwa kutoa usafi, kwa kufanya usafi, kumewahi kujitokeza shida yoyote kwao kwa hawa wafanya usafi?
Kwa upande wa hao wanaofanya usafi wa kutoa magugu haijawahi kutokea. Ndio tunasema ni familia moja tu ambayo inafanya kazi hii. Sasa sijui wao wanatumia nini mpaka kuweza kukaa na hawa wanyama ndani ya mabwawa wakati wanafanya hiyo kazi. Lakini sisi tunasema Afrika na sisi tuna sayansi zetu. Sasa sijui kama ndo zenyewe zinatumika au la, lakini ni familia hii moja tu ndio inayofanya kazi ya kutoa magugu kwenye hawa mabwawa. Na hadi sasa kwa hifadhi tuna jumla ya mabwawa manne ambayo wageni wanaweza kafika na kujionea wanyama.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV.